Siku. Hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yanatufanya kuwa watii. Waebrania mlango wa 5. Waebrania mlango wa 5 mstari wa 7 na wa 8. Waebrania mlango wa 5 mstari wa 7 na wa 8. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea ili aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Kupitia maombi Yesu akafanyika mtii, na ndio maana akawa na hekima ya ajabu mno, maana maombi yalimjenga. Mathayo mlango wa 13. Mathayo mlango wa 13. Mathayo mlango wa 13 mstari wa 53 hadi 56. 53 mpaka 56. Ikawa Yesu alipomaliza mifano ya hiyo, alitoka akaenda zake. Na alipofika nchi yake, yani mahali alipolelewa kule Nazareti, alipofika, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Na alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa. Wanafanyeje? Wakashangaa. Wanashangaa nini? Wanashangaa nini? Hawaanzi kuishangaa miujiza. Kuna kitu wanachokishangaa cha kwanza. Wakaanza kushangaa. Wanashangaa nini? Wakasema, huyu amepata wapi hekima? Maana yake anapozungumza, anazungumza kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashangaa anavyoweza kuongea kwa akili. Wanashangaa anaweza kuongea kama mtu mwenye elimu. Nini imemsaidia? Ni maombi. Alafu kingine kilichowashangaza kilichofuata ni miujiza, lakini ilianza hekima. Kwa hiyo maombi yatatufanya kuwa na hekima. Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Amepata wapi yote haya? Amepata wapi? Jibu hawana. Amepata wapi kanisa tunapojifunza sasa? Maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tunajua amepata wapi. Siri ni maombi. Kabla hajaanza kazi aliomba siku 40, si ndio? Anapoendelea na kazi, maombi. Kabla hajaenda msalabani, maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote anachokifanya Yesu kilitanguliwa na maombi, yalitokeza hekima ya ajabu sana ndani yake. Tukitaka maongezi yetu yasiwe yanawakwaza watu, ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu ukiwaweka wawili watatu jikoni tu, pikeni chai, wanakwazana. Kwani kazi ya kupika chai ilikuwa ni mbaya? Muandalie mgeni chakula, watakwazana huko kumwandalia mgeni chakula. Aya, tembeni nyie safari mbili na watuma mniwakilishe mchungaji, muende msibani. Wanapoenda msibani wanakwazana njiani. Hawawezi wakaenda maongezi ya masaa mawili bila kukwazana. Hawaendi. Kwa nini? Maombi yamepungua kwetu. Kadri tunavyozama ndani ndipo binafsi na tabia zetu zinatolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukienda kwenye bonde lote lenye maji, maji yanatembea, vitu visivyotakiwa kukaa vitasombwa na yale maji, si ndio? Lakini kuna vitu vingine havisombwi na nini? Na maji, vinakaa. Na kuna wakati vile vitu vilivyokaa havionekani kwa sababu maji yamejaa. Ila maji yakipungua ndio utajua la, kumbe kuna mawe. Maji yakipungua ndio utaanza kujua la, kumbe ndio yuko hivi, kumbe ndio hasira zake hizi, kumbe ndio maneno yake haya. Lakini kukiwa na maombi, mawe hayaonekani. Ukitaka mawe yasionekane, jaza mto wako maombi.
Sio kama mnanielewa, ndio faida ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yatatupa hekima.